Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hili ni banda kwa ajili ya ndama. Kwa hiyo wale ndama wakisha nini, ng'ombe wanaenda kuchungwa, ndama wanahifadhiwa huku, ndama wanachungwa kivyake. Kwa hiyo wakisubuhi wanakisha kamua, wakishaenda kunyonya wanawekwa huku, baadaye wanatolewa kwenda kuchungwa, jioni wanarudi huku. Kwa hiyo hili ni banda kwa ajili ya ndama. Hili ni eneo la kukamulia. Kwa hiyo vijana wanakamua, wanaweka kwenye haya matenki, then yanaenda kuchujwa. Yakishachujwa ndio yanaenda kwa ajili ya kuchemshwa, kupasteurize, then yanatengenezwa kwa ajili ya mtindi. Kwa hiyo hapa yakitoka yanaenda kuchujwa. Na hili ndio eneo ambalo wanalotumia kwa ajili ya kukamulia. Ni banda la ng'ombe ambayo ni banda la ng'ombe wa maziwa. Nina banda lingine kwa kule mbele ambalo ni ng'ombe wa kienyeji. Hawa ni ng'ombe wa maziwa, lakini pia kuna ng'ombe ambao ni chotara, nataka kuwaboresha ili waweze kuwa wa maziwa. Kwa mwaka jana tulipata tatizo kidogo la ukame, kwa hiyo ng'ombe hawakuwa wanaenda vizuri, lakini kwa sasa hivi wameboreka, majani yapo. Na hapa tulikuwa tunapata lita 300 kwa siku, lakini kwa kutokana na ule ukame wa mwaka jana na ng'ombe wengi sasa hivi wana mimba, kwa sasa hivi napata kwenye lita 120. Kwa hiyo wengi wako kwenye mimba. Hii ni eneo ambalo tunaweka ng'ombe ambao ni mitamba na wale ambao wameshaachishwa kukamuliwa. Kwa hiyo wanakaa hapa, baadaye wakishafikia wakati wa kupandishwa tunarudisha kwenye ile kundi. Kwa hiyo naweza nikasema hili ni kundi la ndama ambao tunaita ni mitamba. Mingine inafikia katika level ya kupandishwa na mingine imeshaanza kupandishwa.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.